Ninasikia neema kukwambia Mungu akiwa upande wako hakuna atakayesimama juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akiwa upande wako na madhabahu yake Mungu ikiwa pamoja na wewe, lolote uombalo litendeke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akiwa upande wako, kama maandiko matakatifu yanavyosema katika ile Warumi sura ya 8 mstari wa 31 na wa 32, ya kwamba yeye asiyemwachilia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Nasema hayo mambo ambayo neno la Mungu linaahidi, utakirimiwa pamoja na Yesu Kristo, na yakujilie kwa kasi kwa jina la Yesu aliye hai, na yakujilie malangoni mwako kwa jina la Yesu aliye hai, na yakujilie kwenye familia yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na yakujilie kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na yakujilie kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na yakujilie kwenye ofisi yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na yaijilie madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Adui zako na wawe adui za Mungu, watesi wako na wawe watesi wa Mungu, wanaoinua vinywa vyao kukuangamiza wapigane na Mungu aliye hai. Adui wanaokuendea kwenye madhabahu za Kalumanzila na waganga na wachawi na warogi wapate kukulaani, wapate kukuangusha, wapate kukuangamiza. Maneno mabaya wametamka kwenye madhabahu za waganga, kwenye madhabahu za uchawi, wakakutolea sadaka, wakakutolea kafara ili uangamie. Bwana alinituma leo nikutamkia hapa ya kwamba kila maandiko yaliyoandikwa juu yako, kila matamko yaliyoachiliwa juu yako, tunayageuza leo, tunabatilisha leo. Madhabahu ya Yesu Kristo itasimama upande wako. Neno la Mungu aliye hai lililokubariki Bwana upande wako, kwenye ile kazi, kwenye ile ofisi, kwa wale watoto, kwenye ile ndoa, kwa wale vijana wako wa kiume kwa wa kike, kwenye hii madhabahu, kwenye hili kanisa, wachawi na warogi na wafe kwa jina la Yesu. Wanaoenda kwa wanaopunga pepo ili kukuangamiza, wanaoenda kwenye mizimu ili kutoa kafara juu yako, kutamka mabaya juu yako, ninapindua leo, ninageuza leo, ninabatilisha leo. Roho wa Bwana amemimina mafuta juu yangu kwenye hii madhabahu, nitamke ya kwamba kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hii madhabahu itasimama kinyume na hiyo madhabahu inayosimama juu yako. Hii madhabahu itasimama kinyume na hizo roho na hizo madhabahu na hiyo miungu kwa jina la Yesu aliye hai. Balamu ataangushwa, Baraki ataangushwa, Balamu atakubariki. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana leo leo. Yesu leo. Kama palikuwa na siku mbaya kwenye maisha yako, hata kwenye hii madhabahu, hata kwa watoto wa hii madhabahu, hata kwa watoto wa kuhani wa hii madhabahu, kama watu wa giza, watesi na maadui, madhabahu za watu wa mji. Unajua kila mji una madhabahu, una madhabahu ya Mungu na una madhabahu za miungu, una madhabahu za Mungu, una madhabahu za watu wa giza, una madhabahu za Mungu, una madhabahu za wachawi, una madhabahu za mizimu, una madhabahu za familia, una madhabahu ambazo zinasimama. Nasema hivi, kama palikuwa na siku mbaya kupitia hizo madhabahu na hiyo siku mbaya ikakujia, leo Bwana amenipaka mafuta kuja kugeuza, kuja kubadilisha, kuja kuondoa. Nasema hivi, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, Bwana leo atazitakabali sadaka zako, ataangusha sadaka zao, atayabariki maneno yako, atayalaani maneno yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema iwe kwako na upokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana akaniambia kuna watu kwenye maisha yao.
Wakafanya matambiko. Kuna watu wakasimama wakatoa sadaka juu ya binti zako, wakatoa sadaka juu ya kazi yako, wakatoa sadaka juu ya madhabahu yako, wakapindua meza za madhabahu yako ili wakuangushe, ili wakuangamize, ili wafute kumbukumbu lako. Leo neno la Mungu linasema kumtegemea Mungu. Faida ya sadaka unazoachilia kwenye madhabahu au kwa makuhani au kwa watumishi wa Mungu au mahali popote, au kutupa jiwe kwenye bahari likazama. Uliweka sadaka juu ya madhabahu, na kazi ya madhabahu ni kukutetea, kazi ya madhabahu ni kukubariki, kazi ya madhabahu ni kukupigania, kazi ya madhabahu ni kusimama kinyume na hizo madhabahu za watesi. Na yeyote ambaye moyo wako umegandamana na madhabahu ya Mungu, umeandamana na madhabahu ya Mungu, nasema hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Nisaidie kumuuliza tu rafiki uliyekaa naye jirani yako, maana nikwambia jirani yako naweza siwe jirani yako, kuna madhabahu gani umesimama nayo? Alafu muulize swali la pili, wewe sadaka zako unatoa kwenye madhabahu gani? Muulize watoto wako unawapeleka kwenye madhabahu gani? Kazi yako umepeleka kwenye madhabahu gani? Kama kuna madhabahu ambayo umesimama nayo kinyume na madhabahu hii umepata hasara. Leo tunageuza. Unajua hapa kuna watu unaweza ukashangaa hapa wakawepo, lakini leo kama wapo hapa watapata hasara. Na mimi naamini hawapo, na kama leo wapo ni siku ambayo watapata hasara, wataokoka, watasimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna watu ambao unaishi nao lakini wana madhabahu zao wanazotembea nazo, na kwenye hizo madhabahu ndipo wanatoa sadaka zao, wanatoa kafara zao. Wao wanaposimama na madhabahu ya Mungu, na jirani yako au rafiki zako au ndugu zako wana madhabahu ambazo wanazitegemea, watakachohakikisha wanatumia nguvu ya madhabahu zao kukupiga wewe ili uanguke, hata pale kazini. Au tunaweza kuwepo kwenye ibada kama hizi, kuna wengine tunasali nao, lakini wanasindikiza tu ndani yao, wana madhabahu wamekaa nazo, na hizo madhabahu wanazitolea sadaka, wanazitamkia majina, wanaziimbia sifa, na wanapeleka majina ya wengine kule. Kwa nini wanapeleka majina ya wengine kule? Wanapeleka majina yao kule ili wapate kuwaangusha. Leo nasema hizo madhabahu zitapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Uweza wake aliye juu utakushukia na utafunikwa na nguvu zake aliye juu. Roho Mtakatifu atakuatamia ndani yako, na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye juu. Haijalishi kuna vipingamizi gani pale, pana vizuizi gani pale, pana mikataba gani pale, ni mikataba gani wameingia pale. Hiyo nao ndugu zako au rafiki zako au majirani zako au wakuu wa mji unaokaa, wakuu wa eneo unaokaa, haijalishi na mikataba gani na madhabahu za ule mji, wana maagano gani, leo uweza wake aliye juu utakushukia ndani yako, na sadaka zako zitapata kibali kwa Bwana, na madhabahu ya Mungu wako itaachilia nguvu yake ndani yako. Na kuombea, pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Na kuombea, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Na sasa hivi ninapoongea na wewe hapa, madhabahu inajengwa ndani yako. Mng'ate sikio jirani yako, muulize unaelewa kidogo au umekasirika? Najua pana watu hapa, inawezekana sio hapa kanisani, lakini kule unakokaa wapo, hawapo tayari kuona unafurahi, hawapo tayari kuona maono yako yanatimia, hawapo tayari kuona ndoto zako zinafikia mahali. Wakikuona kanisani wanakasirika, wakiona unatembelea nyumba ya mtumishi wanakasirika, wakiona unawabariki watumishi wanakasirika.
Madhabahu kwa sadaka, najenga madhabahu kwa maombi, najenga madhabahu kwa dhabihu. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hata kama walizuia kwenye anga la Wajemi. Unajua Danieli alifanya maombi na Mungu akasikia, lakini wakainuka wajanja fulani. Sema wajanja fulani. Kornelio mtu wa Mungu, Kornelio mtu wa Mungu, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 alikuwa akimcha Mungu, sema kumcha Mungu, na akitoa sadaka zake na mali zake na kuwahudumia watu masikini wenye uhitaji, kulihudumia kanisa, kuwahudumia watakatifu, kuwahudumia makuhani, kufanya kazi ya huduma. Kwa kufanya vile alikuwa anajenga madhabahu. Sema kujenga madhabahu. Na leo wewe uliyeko hapa, na kuombea kazi yako ya ujenzi wa madhabahu isiwe bure kwa jina la Yesu. Kazi yako ya kulitumia kia kanisa isiwe bure kwa jina la Yesu. Kazi yako ya huduma isiwe bure kwa jina la Yesu. Inawezekana usione faida ya kile unachofanya sasa. Hata Kornelio hakuona faida ya kile alichokifanya, lakini kazi yake ilipata kibali. Wakati wa Mungu ulipokuja, Bwana alituma malaika. Sema Bwana alituma malaika. Barikiwa sana mwana wa Mungu. Alipokuwa anatoa, anaachilia sadaka, anashona mavazi, anawahudumia watakatifu, anatoa sadaka kanisani, anajenga madhabahu, anatumika na Mungu, anafanya kwa Mungu. Kuna watu wakamwona Kornelio amerukwa na wazimu, Kornelio ameishiwa mambo ya kufanya. Na kuna watu wapo kanisani wanadhani ukitoa sadaka umeishiwa mambo ya kufanya, wanadhani unajipendekeza. Ni kweli, ni kweli tunajipendekeza. Hata mimi nahubiri na nifie kwenye mahubiri na koo lipasuke kwenye mahubiri. Wapo watakaozani tunajipendekeza, lakini tunajenga madhabahu. Hiyo madhabahu kwa wakati uliokubalika, kitu itajibu tu. Siku yako inakuja sasa. Kornelio mtumishi wa Mungu alipokuwa anaachilia sadaka, watu hawakumwelewa, wakasema mbona huyu jamaa hajaokoka? Mbona huyu jamaa ni mtu wa mataifa? Mbona huyu jamaa ni mdhambi? Tunamjua huyu, hafanani na mambo ya kanisa. Kuna watu tunaweza tukawaona ni wa kanisa na wengine tunawaona si wa kanisa. Hebu mwambie jirani yako, niangalie vizuri. Mwambie jirani yako, niangalie vizuri. Hata kama hapendi, Mungu anaangalia moyo wako, namna unavyosimama. Wakati wa wanadamu hao kukukubali sio sasa, kwa sababu hata wahenga wanasema mkono mtupu haulambwi. Saizi kuna watu wanakudharau, hata kukusalimia wanakubagua, hata kukualika wanakubagua. Ni kwa sababu saa yako haijaja bado. Ni kwa sababu wakati wako haujatimia bado. Ni kwa sababu muda wako wa kuzaa bado. Wakati wako wa kuzaa bado. Wakati wako wa kuzaa bado. Wakati unakuja, watakuelewa tu, watakuelewa tu, watakuelewa tu. Narudia, watakuelewa. Wakati wa kujenga hauna marafiki, ni kama unavyojenga kanisa. Wakati wa kujenga mpaka wa kutoa michango utawatafuta, lakini likishajengwa kila mtu atakwambia mimi nasali Mbamba Bay, nasali Mtakatifu Yohana, nasali Mtakatifu Yakobo.
Sema sana kukuona baba.
Lakini wakati Wa kuleta matofali walikimbia, wakati wa kuchangia harambee walikimbia, wakati wa kutoa sadaka walikimbia. Mwambie jirani yako, weka msingi wako sasa.
Weka msingi wako sasa.
Na msingi imara unajengwa kwa kujitoa sadaka.
Amina.
Mama, leo hii hakuwezi kufanana mtu anayetoa fungu la kumi na mtu anayeiba fungu la kumi. Mwizi atabaki kuwa mwizi na mwenye haki atabaki kuwa mwenye haki. Fungu la kumi ni la nani? Fungu la kumi ni la nani? Ninyi hapa wangapi wanapeleka mafungu ya kumi? Okay. Shukurani, anayetoa shukurani na asiyetoa shukurani, nani akienda kuomba anapewa tena? Wangapi hapa mnashukuru? Watu fulani wakisema leta shukurani, tuma shukurani, na watu wanatoa shukurani, wanatuma shukurani, wakibarikiwa ni wachawi.
Oi, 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 oi.
Wacha uchawi wako uongezeke, pokea na huo uchawi wako. Kama kutoa sadaka ni uchawi, leo mimi nakupa silaha nzuri ya uchawi. Shukuru sana. Hata kama imani yako inakataa, nitatumia imani yangu mimi. Kule nyuma kuna watu wananielewa. Wakati unajenga hauvai dera, umewekeza kwenye mtaji wako, umewekeza kwenye biashara yako, umewekeza kwenye nyumba yako. Ni rahisi kila mmoja akucheke. Lakini utakapoanza kuchuma matunda, kila mtu hata si rafiki yako atasema mimi Mama Pembe rafiki yangu sana, tumetoka mbali sana. Mama fulani, sijajua mama unaitwa nani, mama fulani mimi rafiki yangu sana, alikuwa anavaa kanga anaifunga hapa, lakini saizi anavaa majavajava na saizi yupo kiwango fulani, watoto wake wanabarikiwa. Kumbe alitoa sadaka, alijenga madhabahu. Hakuna madhabahu. Ngoja nimalize, muda ule umeisha. Na waliokulaani hawakuishia kukulaani kwa maneno yao, walikulaani wakitumia sadaka kwenye madhabahu zao. Wangapi wanasikia upako? Mwambukize jirani yako, mwambie nina upako, pokea. Alafu mwambie sadaka yako kuanzia leo itafanya kazi, itafanya kazi, italeta matokeo, hata kama hawapendi. Leo, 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 leo. Haleluya! Jenga msingi wako kwenye mwamba imara. Mwamba huo ni Yesu Kristo. Jenga msingi wako kwenye madhabahu, na madhabahu hiyo ni Yesu Kristo. Na mimi nakubariki kwa jina la Bwana, kwa sadaka zako na nguvu ya maombi yako na nguvu ya roho yako ya uchaji, utapata kibali leo. Hata kama kuna mambo yalikuwa yamekufa, na yafufua leo kwa jina la Yesu Kristo.